Sasa BFF pia ni kuflirt.
Nowadays kushika simu yako siwezi shika. Password zako sijui, wewe unajua zangu.
Sasa basi unataka nifanye nini?
Mimi unless you prove me otherwise na muachane. Hakuna vile nitakuwa nakuona na chali yangu ati and then you expect things to be okay.
So umesema as long as unaachana na chali yako kila kitu itakuwa sawa.
Ka utaachana na yeye and I prove it.
Alafu naachana na yeye urudiane na yeye.
No, I prove it. Umeachana na yeye. Mi kurudiana na yeye, that's none of your business.
Na kaa ananitaka bado. Unajua naweza achana na yeye, yes, nimwambie simtaki but yeye ananitaka still nitafanya.
So kumaanisha bado unamtaka.
Mi sijasema namtaka, nimeuliza in case kama sahii nimwambie oh we sikutaki sahii, alafu aseme yeye ananitaka na hataki tuachane nitafanya.
Okay, go on basi.
Hai, hapana BFF hufai kukua hivyo. Huyu ni kijana after all. Na huyu si kijana anakupenda. Mi naweza achana na yeye but sasa unless useme hutairudiana na yeye.
So far, how far have you been na yeye? Juu nowadays vitu zenye ulikuwa unaniambiaga hauniambii. Secrets between me and you zimekuwa so much.
So unajua hata ni hard. Sasa ningekwambiaje stori zangu na chali yako, ningeanzia wapi?
So after all that yenye umefanya, unataka nikuamini? Turudiane tukue close again? Nitajuaje labda tena utachukua tena mwingine mwenye niko na yeye? Mimi na yeye nimesha move on. But wewe ukiendelea na yeye just know sitaikuwa beshte yako.
Ah.
If you will lose that for our friendship.
Sasa like, lakini BF, si unafaa uongee na chali yako, si unafaa umwambie achane na mimi alafu achane na yeye.
Mimi niongee aje na yeye? Ni wewe umkataze. Umwambie mimi siko idhaa yako. Unaona?
Ah, ni lazima niachane na yeye.
You see, unaona vile unaongea ni kama it's also hard. Already ushakuwa na feelings. Si ndio? That's what you mean.
Sasa kijana akikupenda surely utakosa aje kupata feelings zake na anakutreat vizuri.
Sasa oh, kumaanisha hiyo ndio uliona, si ndio? All that treatment yenye alikuwa ananipatia, kumbe behind my back ulikuwa unatamani.
Ah, ah, sijasema hivyo. Kutoka anza kunikatia ndo alianza kunitreat hivyo. Na actually hakuwa anakutreat vizuri vile. So ninge like nini ningefanya nikuwe jealous?
So you are the special one?
Mi sijui sasa hiyo unless ungemuuliza yeye sio mimi.
No, kama ni hivyo ndo unaongea and yet ni wewe umeniita hapa, we reconcile.
Eh, to reconcile, tuachane stori za machali, hiyo iko kando. Sasa kwa nini ushinde hapo umenikasirikia juu ya kijana?
So how do you want me to trust you the second time? How?
Sijasema, but unajua the thing is like sasa nitakwambia aje. Okay, somehow niko na two feelings kwake.
Okay, be honest. Be honest. Mnaachana ama hamwachani?
Sasa tunaachania nothing. Surely, nataka tu naye nimwambie nataka tuachane.
But you snatch me. Wewe ulisnatch kitu yenye ni yangu.
Mi siku snatch juu sikumseduce.
Mimi
Sikumkatia, ndo alinikatia. Sasa nilisnatch aje?
we you know how men are. Wewe unajua vizuri. Mi kwani ndo kusema mimi sijaikatiwa na chali mwingine mwenye ako na dem. Si ndio?
Mi imagine BFF, acha nikwambie. Unaona kama ingekuwa ni chali yangu alikukatia na ukaingia box, mi singekuwa na hizi ma feelings kama hizi zako.
Because wewe inakaa haumpendi na you don't have the same feelings I had kwake, you see.
Hata kama ningekuwa nampenda, as long as amechoose kuniacha, achukue mwingine. Sasa shida, sasa mi nitakuwa naishi na wewe aje?
Wewe, since we started our friendship,
Na ndo nimesema kijana hafai kuingilia kati yangu mi na wewe. Unajua actually inaweza kuwa yeye ndo soulmate wangu. Alafu nashinda hapo ukiniforce niachane na yeye. Inaweza kuwa we were meant to be together.
soulmate. So if we were meant to be together, then our friendship was not meant to be.
Sasa mi nataka niseme aje, kama Unajua mi hata huyo chali yako aliniambia mi hata mko pamoja, alisema hata unajiforcingi kwake.
Sawa, so iko hivi, unaamua aje?
Sasa mi napenda chali, yeye ananipenda, sasa nataka tufanye aje? Nataka tuachane juu yako, juu uko na feelings zako hapo.
Sawa, mi basi mimi rafiki wangu na wako, forget about it.
Mi bedhi, acha nikwambie, ka hata wewe ni beshte mwenye unaweza otaka tukosane juu ya chali. Mi sijui what's the point of.